Bana, kama nilivyotoka kuelekeza kwamba tupo hapa katika chuo cha maji kuzungumza na wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Hapa nipo na kaka yangu hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa tu.
Mbona hujachangamka hivi? Mambo vipi?
Hamna tu. Fresh tu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jonathan Johnson Kashura.
Mm.
Niko chuo cha maji hapa.
Okay, great. Unasoma program gani katika kwenye chuo cha maji?
Kwa program nasoma irrigation engineering diploma mwaka wa kwanza.
Okay, unatokea mkoa gani?
Mi natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara.
Okay, unasoma irrigation.
Ndiyo.
Okay, nini ambacho kilisababisha hadi ukaja kusoma katika chuo cha maji? Kitu gani ambacho umekipenda sana kwenye chuo cha maji?
Kwa nilichokipenda chuo cha maji, wakati namaliza form 4 katika kufanya applications za vyuo, nilikaa nikafikiria kitu gani ambacho nitatoka nyumbani niende sehemu fulani, hata kama watu hawajanijua kwa jina, ila kwa kutokujua huko naweza kawa nimevaa koti ambalo kwa namna fulani nikirudi tu pale nitasema kuna kitu niliweka ambacho ninakifikiria mimi na ambacho nilitoka na kiwaza ni kuwa kile kitu ambacho nitaenda kukifanya kule kiwafae na watu ambao nimewaacha nyumbani. Kilichokuja akilini mwangu kaniambia kuwa nenda katafute sehemu yoyote ambayo utasoma kuhusu maji. Hapo sijajua chuo cha maji. Nikatafuta vyuo, nikaona Water Institute. Nikasema ngoja niende nikaivae hilo koti ili nitakaporudi niweze kuwa muhimu kwa jamii yangu.
Yeah. Kwa hiyo sasa naomba uelekeze vizuri hapo.
Ndiyo.
Kwenye jamii yako unataka ukawasaidie. Kitu gani ambacho unataka ukawasaidie kwenye jamii yako pindi utakapomaliza?
Kwa nitakachoenda kuwasaidia kama jamii yangu, tunajua kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa.
Ni kweli.
Alafu ninachokisomea mimi ni irrigation engineering, kwamba kuhusu mambo ya umwagiliaji. Alafu ninapotokea ni watu wanaopenda kilimo. Kwa kutoka huku kwenda kule, naenda kuwa be impressed katika mambo ya kilimo, kuwasaidia jamii inayonizunguka kwa kifupi, katika kuiweka ile skills and technology ambayo ninayo ndani yangu, kuiweka wazi mbele ya watu. Maana elimu ninayoenda kuitoa huku sio kwangu peke yangu, nimevaa koti la jamii yangu. Kwa nitakapotoka huku kufikisha ujumbe ule ambao nimeutoa huku, kitaenda kuwafanya watu waweze kugain kile kitu ambacho hawakukijua mwanzo, au kuongezea kwenye kile kitu ambacho walikuwa wanakijua, ila kuongezea kitu kingine zaidi.
Yeah. Okay, na baada ya kufahamu kwamba jamii yako unapaswa kuisaidia na baada ya kukichagua chuo cha maji kwamba sehemu pekee ambayo unaweza ukaja ukapata huo ujuzi ukaenda kuwasaidia kijijini ambako unatokea. Sasa baada ya kufika katika chuo cha maji, kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kipo unaweza ukakipata ukaenda kuwasaidia, au kwa upande wako una nini cha kuzungumza?
Of course, katika chuo cha maji wakati nafika, nilichokuwa nakitarajia of course ilikuwa ni masomo kuhusu maji, miundombinu kwa ajili ya kunisaidia mimi kujua, na katika ufundishaji na katika mimi kusoma nimeona kile kitu ambacho nilikuwa nakifikiria mwanzo. Maana katika kufundisha tunafundisha theory then tunafundisha katika practical. Kwa kile ambacho nilikuwa nafundishwa mimi nimekiona, kwa sababu yani kile nilichokuwa nakifikiria nimekiona of course, kwa sababu tunapofundishwa darasani huwaga tunafundishwa kwanza kwa kuona, yani tunaonyeshwa picha kwamba unasoma umwagiliaji, kuna umwagiliaji huu namna fulani, kwamba kwa sisi irrigation kuna sehemu tunaita kwamba surface irrigation system, ambayo tunasema kuwa ule umwagiliaji katika picha inayokuja machoni naiona kabisa ndio ile picha ambayo niliacha kule, japokuwa ilikuwa ni technology ya watu, ila walijua kwamba tunatakiwa tuiwekeje. Kwa kile nilichokuwa nakifikiria of course nimekiona, alafu japokuwa kuna vingine ambavyo nilikuwa sijavifikiria kabla na nimevikuta.
Yeah. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja la mwisho ambalo ni muhimu sana.
Ndio.
Mara nyingi wanafunzi ambao wanakuja kusoma Dar, mwanzoni wanavyokuja wanakuwa na passion kubwa sana kwamba mimi naenda kujifunza, mwisho wa siku nikawasaidia watu kijijini. Mwisho wa siku mwanafunzi akishafika Dar, changamoto zikajitokeza, lakini pia kutokana na hili jiji linaitwa Dar, vitu ambavyo vya ushawishi vipo ni vingi sana. Mwisho wa siku mwanafunzi anakuta ndoto zake anaziacha, alafu anadili na vitu vingine kabisa ambavyo ni nje ya mstari, ambavyo kitu ambacho wewe kimemleta hapa Dar. Wewe kwa upande wako Unaweza ukabadilika ukafuata influence ya vitu vingine au utasimamia msimamo wako hadi mwisho?
Kabla ya yote waga natembea na msemo mmoja anasema kwa God first other next. Kwa katika mienendo ya chuo, of course kwa wanafunzi na washauri kuwa first unatakiwa ufike chuo ukiwa na plani moja tu kwamba nimefuata nicho kuja kukitafuta, then hayo mengine atafuata. Ila katika kumtanguliza Mungu inasaidia. Kwa sababu gani? Mungu humpa mtu yule ambacho kile kitu ameomba. Kwa mimi nilipofika hapa, akili yangu ilinituma nije kufanya hicho kitu ambacho nimekuja kutafuta. Alafu sasa kwenye kumshauri mtu ili afikie hicho ambacho alikuja kukitafuta ni kwamba aendelee au afocus au tunaita kwamba consistency, ule mwendelezo aliotoka nao mwanzo kwamba nilikuja kutafuta hiki kitu nihakikishe nimekipata. Sasa katika kuacha njia hiyo ambayo ulikuwa umekuja nayo na kuhama katika njia nyingine, hivyo ni vishawishi ambao ni obstacles zinakuaga pembeni na pembeni, ili kufanya wewe ufanyeje, ushuke au utemke tuseme kitaaluma. Kwa hiyo kikubwa ni kufocus na kitu chako mwenyewe, tusisikilize mambo mengine ya pembeni tofauti na yale mambo ambayo tunaweza tukasikiza akatusaidia katika kile ambacho tumekuja kukitafuta.
Eh bana, asante sana. Elimu yako nadhani watu wengi wanaweza wakajifunza. Eh bana, tupo katika chuo cha maji tunazungumza na wanafunzi wa mwaka wa kwanza.